Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Baada ya Ligi Kuu Tanzania Bara kumalizika, tunaona kwa upande mwingine ligi ambayo kwa sasa inatazamiwa kutazamwa na watu wengi wa nchini Tanzania ni ligi ile inayokwenda kwa jina la KAGAME Cup, ambapo KAGAME Cup ni mashindano kutoka ukanda huu wa Afrika Mashariki, yani CECAFA. Kwa upande mwingine tunaenda kuishuhudia nchi ya Tanzania inaenda kuwakilishwa na vilabu viwili kutokea nchini hapa Tanzania, tukienda kuongelea Yanga na Azam. Lakini kwa upande wa Simba, wao wameweza kuwapumzisha wachezaji wao kwa sababu ukiangalia ligi inaanza mwezi wa 9 na wanakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kwa upande wa Yanga na Azam, wao wanataka watumie nafasi hii kwa ajili ya kuweza kuwatumia wachezaji wa kigeni na baadhi ya wachezaji kutoka chini, yani vikosi vidogo, kuwapandisha kuona maendeleo yao. Kisha kuna baadhi ya wachezaji wale masinia nao tutakwenda kuwaona wakiongozana na au aina wachezaji ambao tumeweza kukutajia. Sasa siku ya leo tutakwenda kukutajia orodha ya wachezaji 22 wa klabu ya soka ya Yanga ambao watakwenda kushiriki mashindano haya ya CECAFA KAGAME Cup. Lakini kwa upande mwingine ukiachana hiyo, basi benchi la ufundi ama technical benchi la Yanga litakuwa na watu 8. Lakini kabla ya yote, ngoja tukupe ratiba kamili ya Yanga Sports Club kuelekea katika hii KAGAME Cup. Ifahamike ratiba ya Yanga, wao wapo kundi A na kundi A wapo na timu ya Nyasa B na Atlabara, na ifahamike hizo ndizo timu tatu ambazo zinaunda kundi A. Yanga wataanza kwa mchezo wa kwanza, ambapo mchezo wa kwanza wa Yanga utafanyika tarehe 1 ya mwezi wa 8 mwaka 2021 majira ya saa 10 jioni katika uwanja wa Mkapa, na Yanga wataanza mchezo huo dhidi ya Nyasa B. Lakini kwa upande mwingine kundi hilo hilo A litaikutanisha tena klabu ya soka ya Yanga dhidi ya Atlabara FC katika uwanja wa Mkapa majira ya saa 10 jioni siku ya tarehe 4 ya mwezi wa 8 mwaka 2021. Lakini tarehe 7 ya mwezi wa 8 2021 klabu ya soka ya Yanga Sports Club watacheza mchezo wao wa mwisho wa kundi A dhidi ya Express Football Club kutokea nchini Uganda majira ya saa 7 mchana katika uwanja wa Mkapa. Hiyo ndiyo michezo mitatu ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club wakiwa katika kundi A. Basi wameweza kupangwa na klabu ya soka ya Express kutokea nchini Uganda, wameweza kupangwa na Nyasa B bila kusahau Atlabara. Lakini kwa upande mwingine Yanga Sports Club wameweza kuambatana na wachezaji 22 ambapo wachezaji hao watakwenda kupambania klabu ya soka Yanga katika mashindano haya makubwa ya KAGAME Cup ambayo anakwenda kutimua vumbi pale mkoani Dar es Salaam. Hiki ndicho kikosi cha wachezaji 22 cha klabu ya soka ya Yanga ambacho kitakwenda kushiriki mashindano haya ya KAGAME Cup. Ifahamike basi magolikipa ni watatu hapa, tukienda kumwongelea Ramazani Kabwili, huyu ni senior player akitokea katika kikosi cha kwanza, Godfrey Magaigwa kutokea under 20 ya Yanga na Eric Johora kutokea Egnoa Football Club ya nchini Burundi. Huyu ni mchezaji mpya ambapo Yanga waliweza kumsajili sakwa katika dirisha hili kubwa la usajili, na Eric Johora ataweza kuitumikia klabu ya soka Yanga katika mashindano haya. Lakini kwa upande wa mabeki basi kutakuwa na Paul Godfrey, huyu ni senior player akitokea katika kikosi cha wakubwa. Kuna Saidi Mashoto, huyu ni under 20. Kuna D Kijobu kutokea senior timu ya wakubwa. Kuna Roland Msonjo kutokea timu ya taifa chini ya umri wa miaka 23. Mchezaji huyu naye anaangaliwa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini kuna Ali Saidi kutokea under 20 ya Yanga. Kuna Omar Chibada kutokea under 20 ya Yanga. Kuna James Gubesi kutokea under 20 ya Yanga. Kuna Best Kahemela kutokea under 20 ya Yanga. Lakini kuna Waziri Junior kutokea timu ya wakubwa. Kuna Abi Mikimba kutokea under 20. Kuna Abdulkarim Yunusi kutokea under 20. Kuna Zawadi Mauya kutokea timu ya wakubwa, yani senior timu. Lakini kuna Mukoko Tonombe kutokea timu ya wakubwa. Kuna Saidi Kwa Gwangala kutokea under 20, kuna Mohamed Msenda kutokea under 20, kuna Dickson Ambundo kutokea Dodoma Jiji. Huyu ni mchezaji mpya akitokea katika klabu ya soka ya Dodoma Jiji, basi Yanga wameweza kumsajili. Kwa hiyo Dickson Ambundo atakuwa sehemu ya kikosi cha Yanga Sports Club. Kuna David Bryson kutokea KMC, mchezaji wa 21 ni Abdallah Shaibu Ninja kutokea KMC na Juma Mahadhi kutokea EF. Huyu ni mchezaji wa Yanga ambapo alikuwa akitumikia EF kwa mkopo na ameweza kurejea tena ndani ya kikosi cha Yanga. Hicho ndicho kikosi cha wachezaji 22 ambacho kitakwenda kushiriki mashindano ya KAGAME Cup. Lakini ukiangalia haraka haraka wachezaji wageni, basi kuna Dickson Ambundo, kuna David Bryson, bila kumsahau golikipa Eric Johola. Lakini kwa upande wa technical bench, basi kocha atakuwa ni Raza Kisiwa, kocha msaidizi atakuwa ni Fredi Mbuna, na kwa upande wa kocha tena mwingine msaidizi ni Mohamed Hussein, na daktari atakuwa ni Sheki Mgazija, daktari msaidizi ni Mariam Saidi, na mchua misuli huyu massage Jacobo Onyango. Kit manager huyu atakuwa anahusika mambo ya kutembea na ile first aid kit, basi atakuwa ni Mohamed Ali na meneja ni Hafiz Saleh. Hilo ndilo jeshi kamili la Yanga kuelekea katika mashindano ya KAGAME Cup. Hebu dondosha maoni yako, una nini cha kuwatakia Yanga kuelekea katika mashindano hayo makubwa nchini Tanzania? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.